Uhali gani mtazamaji wa Hot Drop TV, karibu katika dondoo za michezo ambapo kubwa ni Young Africans, mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara, miamba ya soka Afrika Mashariki na Kati. Hii leo walikuwa na moja kati ya tukio kubwa na muhimu ndani ya Young Africans, kwa maana hii leo miongoni mwa matukio ambayo watayakumbuka mashabiki wanachama wa Young Africans ni kuhusiana na tukio hili ambapo Young Africans wameingia makubaliano na kampuni ya Haya, kwa maana makubaliano yameendelea baada ya makubaliano ya awali ama mkataba wa awali ambapo Young Africans na Haya kwa pamoja waliweza kupata mafanikio kwa Young Africans kuingia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku ikichukua taji la ligi kuu soka Tanzania bara na mataji mengine. Hatimaye kampuni ya Haya na Young Africans wameingia makubaliano mapya ambayo mkataba huo sasa utawafanya Young Africans kuvuna kitita cha shilingi bilioni 3.3 ambacho mkataba huo utafika tamati 2028, kwa maana huu ni mkataba wa miaka mitatu. Na kubwa bwana, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said anayo ambayo ameyasema wakati wa mkataba huo, na hapa namnukuu Engineer Hersi Said alichosema: leo ni moja siku ya kihistoria kwa klabu yetu. Leo tunatangaza kuongeza mahusiano na Haya Tanzania. Hii ni taarifa njema sana kwa klabu yetu kwenye uimara wa kiuchumi wa timu yetu. Mkataba wa awali ulikuwa mzuri sana, tulifanya vyema sana kwenye mashindano ya shirikisho ambapo tulifika fainali. Uhusiano wa Haya na Yanga ulikuwa na baraka kubwa. Ni matumaini yetu kuwa mkataba huu mpya utakuja na mafanikio zaidi. Msimu wa kwanza na Haya tulifikia fainali ya shirikisho Afrika. Mkataba huu utakuwa wa miaka mitatu mpaka mwaka 2028. Nembo za Haya zitakaa mkono wa kushoto kwenye mashindano ya ligi. Mkataba huu utakuwa na thamani ya shilingi bilioni 3.3. Mwisho wa kunukuu maneno ya Engineer Hersi Said. Na kwa taarifa bwana, katika mkutano huo na waandishi wa habari, alikuwepo pia msemaji wa Young Africans, hapa namzungumzia Ali Shaban Kamwe, bwana harusi huyu. Lakini si yeye tu, bali walikuwepo viongozi kadha wa kadha, akiwemo mmoja wa viongozi alikuwepo ni mkurugenzi wa kanda wa Haya Tanzania, anaitwa Leon Chi, ambaye huyu ni mkurugenzi wa kanda ama wa kikanda wa Haya Tanzania. Na huyu bwana naye alisema hili, na hapa namnukuu: nimejivunia kuwa sehemu ya watu ambao wamewezesha mahusiano baina ya Haya GSM na Young Africans Sports Club. Nawashukuru sana Young Africans kwa mchango wao mkubwa kwenye kutangaza bidhaa za Haya na nembo yetu kiujumla. Ni matarajio yetu mahusiano haya yatadumu na kuwa na tija kwa siku zijazo. Mwisho wa kunukuu maneno hayo. Na katika kutambulisha makubaliano hayo mapya kulikuwepo na jezi, na hapa ndipo baadhi ya mashabiki wakawa wamechombeza chombeza maneno kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni jezi mpya kwa maana haijawahi kutoka before. Ndo kwanza jezi hii imetoka hapa katika makabidhiano ya na waandishi wa habari, ambapo Young Africans na Haya Tanzania katika makabidhiano wakawa wameshika jezi hii. Jezi ina muonekano wa rangi ya njano. Kiujumla jezi yake ina rangi ya njano, lakini kwa pembeni kushoto, kama Mheshimiwa Engineer Hersi alivyosema kwamba Haya watakaa kushoto, na kweli Haya ipo kushoto, kwenye upande wa kushoto wa mkono wa jezi hii, lakini hata nyuma inaonyesha kuna Haya hapa. Na jezi hii bwana ina kwenye mabega ina mixa rangi ya blue bahari pamoja na kijani, na jezi hii ina muonekano mzuri kwelikweli, na kiasi kwamba baadhi ya mashabiki wamewaonyesha kwamba wanatamani kama vile hii ingekuwa ndio ile jezi ambayo kama Simba walichofanya. Najua Simba wamezindua jezi mpya kwa ajili ya pre-season pekee, jezi ambazo walizitangaza.
Kwamba hizi ni kwa ajili ya pre-season pekee na tayari wameshaanza kuzitumia jezi hizo huko nchini Misri katika jiji la Ismailia, na hivyo basi mashabiki wanaangalia jezi hii wakikumbuka Simba walivyotangaza jezi zao wakiwa na shauku, na baadhi ya komenti kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kama vile kunogewa na jezi hii wakiitamani kama vile ndio ingekuwa imetambulishwa. Lakini yote kwa yote, hii leo Young Africans wamepata dili hili nono la bilioni 3.3 kwa mkataba wa miaka 3 mpaka 2028, ikiwa ni mwendelezo baina yao na kampuni ya Haya Tanzania, kampuni ambayo inahusika na vifaa mbalimbali hasa vya kielektroniki. Kama wewe ni mtumiaji wa vifaa vya elektroniki, bila shaka utakutana na hii nembo ya Haya, na mambo kadha wa kadha yametokea hii leo, na hilo ndio kubwa ambalo Hot Drop TV ilitaka kukujuza na kukufahamisha. Usisahau kulike, kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi huko mitandaoni ambapo utakikuta mara hapa.